Haya, mtazamaji, tusonge mbele. Wazazi wameendelea kulalama kuhusu kucheleweshwa kwa hela za ruzuku kwa shule maarufu capitation. Wamesema kuwa wakati huu maisha ni magumu mno na yanasababisha walimu kuwatuma wanafunzi nyumbani na ambako huko nyumbani pia hali si hali. Wameiomba serikali kushughulikia swala hilo kwa dharura, kwani litasababisha wanafunzi wengi kuasi masomo, hasa wale wanaotoka katika familia maskini.
Wazazi wengi wanafukuziwa watoto sana. Hata asubuhi tulikuwa na mtoto mmoja alikuwa amefukuzwa, nikamuongelesha akaniambia amebakisha school fees kidogo, lakini amefukuziwa hiyo kidogo. Tulitegemea basari, tukapata basari yenye tulipata, pengine mtu ako na watoto wawili akapata moja moja, mtoto akakaa nyumbani.
Kuna issue ziko shuleni, mtoto hakui na confidence akisoma juu amerarukiwa akifanya nini. So our interest as Mugambi Ndirangu Foundation ni kufanya hawa watoto watosheke na wafanane, wa feel comfortable wakisoma na waache stigmatization. Serikali ifanye kazi ili capitation ifikie shule on time, ili hao watoto wakuwe na grounds za kusomea, wapate decent environment za kusomea. Basari, mimi ningesema basari zote hizo pesa zinapeanwa kwa basari zirudishwe kwa Ministry of Education na education ikuwe free kwa watoto wetu.